Na serikali kwa mkoa wa Tabora tuko pamoja, tunashirikiana kwa mambo yote kutekeleza miradi ya maendeleo. CCM oye! Vijana, naomba mtambue kwamba serikali yetu ikiwa inasimamiwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunapozungumza serikali, serikali ni watoto wa chama, sio? Chama ndio baba, sio? Chama ndio baba, ndio kinaongoza, na sisi serikali ni watekelezaji. Kimetekeleza kwa kasi miradi ya maendeleo, na nikiongea na makatibu tawala wenzangu wanathibitisha hili kwamba haijawahi kutokea katika historia kupokea fedha nyingi sana za miradi kama kipindi cha Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tupongeze. Kwa mfano kwenye afya, tangia Mheshimiwa Rais wetu ameingia madarakani tumepokea fedha nyingi bilioni 26.7, lakini kwenye elimu bilioni 68, ni fedha nyingi sana. Lakini kuna fursa zinapatikana kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo pointi ya kwanza vijana ni kwamba tuwajulishe fursa zinapatikana kwenye miradi ambayo serikali inatekeleza. Hiyo ni pointi ya kwanza kabisa ambayo serikali tunataka tuwape ujumbe. Kama nilivyosema, miradi ya afya, miradi ya elimu, tuna mradi wa bomba la mafuta, tuna mradi wa reli ya kisasa, na tuko mbioni kuanza ujenzi wa kipande cha reli kutoka hapa Tabora kwenda Kigoma, kipande cha kutoka hapa Tabora kwenda Isaka, kama unavyokumbuka tulizindua ujenzi wake. Miundombinu ya barabara ambayo inaunganisha mikoa jirani. Kwa Tabora kwa kweli, ukizungumzia kuhusu barabara ni mojawapo ya mikoa ambayo inaongoza.
Ili tusimame na Mama Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye anasema kidogo, vitendo vingi. Rais Samia anasema kidogo, vitendo vingi. Kwa hiyo kwa sisi tulioko humu ndani, kuanzia leo ni lazima tuhakikishe tunajua nini kinatekelezwa katika maeneo yetu. Nini Rais Samia anatekeleza ndani yetu ya uchaguzi kwa mambo gani? Hapo tukishajua tutaweza kwenda kusema na kutangaza mazuri yanayofanywa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo nimependa nianze kuwakumbusha hili viongozi wangu, nimependa niwakumbushe hili vijana, ili tubadilike katika mfumo wa utendaji zaidi kuliko usemaji zaidi.
Niwapongeze na nizidi kuwatia moyo. Safari iliyo mbele yetu ni ndefu, bado tunao wajibu wa kuwatumikia vijana wenzetu, bado tunao wajibu wa kuwaweka karibu vijana wenzetu, kwa sababu vijana ndio hazina ya chama na chama kinatutegemea, na sisi hatuwezi kulala. Ni wela wela mwanzo mwisho. Kwa baada ya kushukuruni, niseme kupata muda wa kuzungumza, lakini niwashukuru wote mliohudhuria, lakini pia tumshukuru mgeni wetu rasmi amehighlight baadhi ya mambo na tumezungumza naye pamoja. Tutaenda ofisini ili tukajadili naye. Baadaye tutaandaa kongamano ambalo litakuwa na wataalamu wote ambao katika idara zao zinahusika na fursa za vijana. Ili
Jambo hili la leo, kongamano letu hili la vijana na fursa, ni uwanja wa kwetu vijana kuweza kuzungumza, kujadiliana fursa zinazopatikana ndani ya mkoa wa Tabora, lakini hata nje ya mkoa wa Tabora, sawasawa na juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayo mengi anayoyafanya kwa ajili ya Tabora na kwa ajili ya Tanzania. Leo tunakutana hapa kujadili, kuzungumza, sisi kama vijana wasomi wa vyuo na vyuo vikuu tunafanya nini kuzishika fursa hizi. Mgeni rasmi amezungumzia baadhi ya fursa ambazo kimsingi sisi vijana ndio tunaotazama kuzishika. Ipo miradi mingi katika mkoa wetu wa Tabora, lakini mimi niongeze tu, ikiwa sisi ni vijana wasomi, katika haya ambayo mgeni rasmi ameyasema, tunapaswa kujadiliana hapa Wawasilisha mada watazungumza, lakini sisi tutapata nafasi ya kuzungumza.